Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Wa an Muhammad ibn Zaid, ndipo hapa. Wa an Muhammad ibn Zaid, natokana na Muhammad bin Zaid bin Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kitukutuku hichi cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab, lakini Muhammad bin Zaid bin Abdullah bin Umar bin al-Khattab, mjukuu wa Sayyidina Abdullah bin Umar. Sayyidina Abdullah bin Umar mtoto anaitwa Zaid, akamzaa huyu Muhammad. Tayeb, basi Muhammad bin Zaid radiyallahu anhu al-Madani, mtu wa Madina, al-Hafidh, Hafidh hifadhi hadithi, thiqa, tena mwaminifu, min awsati tabiina, yuko katikati katika kundi la tabiina, wafuasi wale wanaokuta masahaba wa Mtume sallam ridwanullah alayhim ajmain. Anna nasan, hakika watu, qalu lijaddihi Abdullah bin Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma, watu hao wamesema kumwambia babu yake huyu Muhammad bin Zaid, babu yake Abdullah bin Umar, kama alivyosema, mwambia Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amlazi na babake ambaye ni Sayyidina Umar, inna nadkhulu ala salatinina, hakika sisi tunaingia kwa wafalume wetu, watawala wetu, ai dhawi satana wal wilaya, wenye sultani na wenye kutawalia, alaina, juu yetu. Tayib, fanaqulu lahum, tunawaambia wao maneno, bikhilafi ma, kinyume na kile ambacho natakallamu, tunasema, idha kharajna min indihim, idha kharajna min indihim, wakati kutoka kwao, tukiwa na wao tunasema maneno mazuri kama kuwapaka mafuta wakubali, unafahamu? Wako watu wao mpaka sasa, unafahamu? Sio tu wakati huo kama unakwenda vizuri mheshimiwa, unafanya vizuri sana, hata kama anafanya vibaya, unafahamu? Watu nje wanakuzungumza kwa uzuri, akitoka nje mtu mbaya sana, fai mbaya. Unafahamu? Anasema inna, hakika sisi nadkhulu ala salatinina, tunaingia kwa watawala wetu, fanaqulu lahum, tunawaambia wao, bikhilafi ma, na kinyume na kile ambacho natakallamu, tunasema sisi au tunazungumza, idha kharajna min indihim, wakati sisi tumetoka kutoka kwao, tukiwa nje tunasema mengine. Vipi? Ndo anasema ai bi an nuthni alaihim, sisi tunawasifu wao, hudhurahum, bihudhurihim, wakati tuko nao asifu mpaka mafuta wewe paregea, mfahamu? Hakuna kiungo hata kimoja kilikuwa kimekaza tena, viungo vyote laini, anastarehe mwenye nafsi yake, atungiwa mashairi pale, kwa mashairi anastaladhi mwenyewe. Wanadhumuhum, na tunawatukana, idha kharajna, tukitoka, tumbaa kabisa, afai sumbua tu. Qal Sayyidina Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma, qala, amesema kunna, tulikuwa sisi, naudu hadha, Tunahesabu mambo haya, tunahesabu mtu ukiwa na mambo kama haya nifaqan, kwamba huu ni unafiki huu. Vipi ndani unakaa na kiongozi unasema hebu kutoka nje unasema vingine, unafiki huu. Sawa, akusema na ndani watawala, yani aende kutana na watawala, una haja kumpa kama mafuta bwana, mwambie linalostahili kuambiwa. Kwa kweli anafanya uzuri, mwambie kweli anafanya uzuri. Afanye uzuri, mwambie bwana, kuna pahala pa kumelega lega bwana, sijui unao habari. Ukiwa unajiamini ubeleze, na ana akili yake ndio kutazama. Basi qala, akasema kunna, tulikuwa naudu hadha, tunahesabu hii nifaqan, kwamba ni unafiki, ay min nifaqi al-amali, katika amali za unafiki, au min amali almunafiqin, au hii hesabu ni katika amali za wanafiki. Wanafiki ndio mambo yao haya. Ukutana na mtu ndani umwambie hivi, akimwachia akatoka nje anasema hivi. Sawa. Idh sidqu, kwani ukweli fi alhadrati wal ghaiba. Mfano ukweli, ikiwa mtu unamwambia ukweli mbele yake na ukiwa mbali naye pia unasema ukweli ule ule, una kugeuza maneno tu bwana. Hii ni nini? Shanul mu'minin, ndio jambo la waumini kwa namna hiyo ukweli. Idh sidqu, kwani ukweli fil hadrati wal ghaiba, wakati kwa hadhara mbele yake mtu wake na wakati uko mbali naye. Shanul mu'minina, hili ni jambo la waumini. Waumini ndio wanakuwa mambo kama hivi. Haifai wewe mwenyewe jishuku ukifanya hivi kwa mtu yote, usina haja kutaka kusema mtu mwingine. Wewe mwenyewe ukiona unafanya hivi, basi jishuku, jue niko pabaya mimi, kwa sababu kuna jambo baya kama unafiki. Sasa unafiki, mtu wakati mwingine hataki kujisuza na kujitakasa, anaona kwamba hana tatizo. Akijiona mtu kwa hivi, basi ajue ni katika mambo ya unafiki. Inakuwaje mtu ule ukutana naye unasema na hivi, ukitoka huko ukutana na wengine unaenda kuzungumza vingine? Haitakiwi. Tulikuwa tunahesabu hivi kama ni unafiki vipi? Ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallam. Watu maana wakati wa Mtume walikuwa na imani yao. Waona wakati wa kina Sayyidina Bakar na sababu wengine tumesoma, anasema sisi tukiwa pamoja na Mtume sallam tunaona kama tunaona akhera hiyo, pepo hapa, moto huo. Tukitoka tu kwenye hadhara yake ya Mtume sallam tunaona dunia imetuvaa. Lakini wao sio kama sisi. Dunia yao imevaa nini? Wakifika nyumbani wanajiliwaza na watoto wao, wanacheza na wake zao, wanastarehe. Ndio maana dunia kweli kweli imewavaa. So sisi tunatoka tunafumba, tunaenda kisimani, tunaenda kukaa forodhani kule, mchanganyiko na wanawake. Hiyo sio bwana. Kukaa kwao wao wanapambana na watoto wao, inawasahaulisha akhera kwao. Kwa sababu wale Mtume sana msema khairul quruni qarni, bora zama ni hao ndio kwa nao mimi, wale watu wa sahaba wale. Ile miaka 100 mwanzo wale ndio watu bora wale. Sasa wao wakati huo waliona kwamba wamesahau, wakitoka kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi wanajiona wameingia ndani ya dunia, na wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajiona kwamba naiona pepo hii, moto huu hapa. Basi hizo imani ndio hivyo, zinashuka kila siku, imani inapanda na imani inashuka. Mwenyezi Mungu atakutuambia, Mwenyezi Mungu atakutuambia anasema nini? Wakun minal imani fi mazidi fi safai alqalbi dha tajdidi, kuwa katika imani kwenye kuzidisha imani inapanda, imani inashuka, sharti ujue sasa vipi inapanda. Alafu pia fi safai alqalbi dha tajdidi, katika kusafisha moyo, kufanya moyo imani mpya. Vipi imani inapanda? Bikathrati salati wa taati, kwa kuswali kwa wingi pamoja na kutoa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa tarki mali nafsi min shahawati, na kuacha mambo ambayo nafsi inatamani katika matamanio mabaya. Hiyo ndio imani inapanda, na mtu akiacha kufanya hivyo imani inashuka. Haya basi, kunna qala, amesema sana Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, kunna tulikuwa naudu hadha, tunahesabu habari hii kwamba mtu akienda akakutana na mtu akasema maneno mengine, kampaka paka mafuta akamfurahisha, akitoka nje alafu anamtukana, anasema huyu ni unafiki. Alikuwa tunahesabu ala ahli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ai zamani hii, katika zama zake. Rawahu al-Bukhari, hadithi kapokea Imam Bukhari rahimahullah.
Tayib, hadithi hii fawaidu hadithi, faida hadithi hii inasema fi dhammu man yati alhukama. Hadithi hii inamtukana mtu ambaye anaendea mahukam, viongozi, mimma yarghabuna, kwa kile ambacho wale viongozi wanafurahi nayo yule mtu akienda kwa yale maneno yake. Idha kanu yuhakimuna bikhilafi shar'i llahi ta'ala, ikiwa wale viongozi wale wanahukumu kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Namtukana mtu kama huyo yeye, yani fihi, katika hadithi dhammu man yati alhukama bima yarghabun, inamtukana mtu ambaye anaendea wale mahukami viongozi bima yarghabun, kwa lile ambalo wao wanapenda jambo kama lile. Idha kanu, wakiwa wale jamaa mahukam yuhakimuna, wanahukumu bikhilafi shari llahi ta'ala, kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Kiongozi dhalim alafu pia anakuendea msifu, anamwambia bwana, hivi wewe unakwenda vizuri sana, naongoza watu kwa vizuri sana. Yeye kiongozi dhalimu mkubwa, haki za watu, watu wasipate haki zao, yeye mwenyewe awatekelezee watu wake haki zao. Akitaka kuambiwa jambo anakuwa mkali, watu wakilalamika mara kati ya mtu ndani. Unafahamu eh? Alafu yeye akifika anamwambia, oh bwana, unakwenda vizuri sana mambo yako, mpaka sasa hivi watu nje wanafurahika na uongozi wako, nataka ukae wewe. Ya reti kwamba ulikuwa kijana umewapata watu, wewe bado kijana, lakini ushaingia uzimani, lakini wanakuombea dua sana uishi fi khair wa afya. Akitoka nje mwongo mkubwa, kumbe mpaka mafuta tu, haitakiwi. Hii ni sifa ya unafiki, mtu akifanya mambo haya. Huyu jamaa anayefanya hivi ndio kwa mnafiki. Wa fi ndani hadithi hii tasrihun man abada Allah, tasrihun min Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, inatokana na aliyewacha Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, kaweka wazi vipi anna hadha al-amra, jambo hili huyu mtu anafanya mambo kama haya kwamba kana yutabaru min amali almunafiqina, jambo kama hili mtu akiwa nalo inahesabiwa wakati wa Mtume sana wale maswahaba, kwa sababu mtu huyu ni katika kundi la wanafiki. Tupo fi zamani nabii, katika zama za Mtume sana. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Babu tahrimi al-kadhib, mlango huu unaharamisha kusema uongo. Hakuna jambo baya kama uongo. Uongo mbaya kweli kweli, na huwezi kujua uongo mbaya mpaka mtu akudanganya. Unafahamu eh? Akikudanganya mtu ukadanganyika ukaingia sasa barabara ukagutuka kwamba jamaa kumbe amendanganya. Tazama ile hali utakayokuwa nayo na namna utakapomtia, utakapomweka kwenye kipimo chako yule mtu aliyokudanganya, aliyokuambia uongo. Lakini kama hujadanganywa sasa, uongo huwezi kufahamu bado. Pate mtu akudanganya, kufanyia kusemea uongo, alafu uone ule uongo unavyokuathiri wewe, ndio utajua kama uongo mbaya. Sasa sheria hukubaliani kabisa na uongo. Imam Ghazali na Bidayatul Hidayah anasema tahadhari wewe kufanya kusema uongo kiukweli na kimaskhara. Unaelewa uongo kama April Fool vile, si ndio? Uongo April Fool ile. Ulimwengu mzima umeingia kwenye kasumba kudanganyana tarehe 1 ya April. Alafu naambia baba wewe. Mambo ya kitoto, baba wewe. Haifai kudanganyana. Babu tahrimi al-kadhib, mlango unaharamisha kusema uongo. Bifati fakasri al-kadhib, kwanza fatha ka kafu yenye kasiri yenye fataha, alafu dhali yenye kasiri, bifati fakasri. Al-kadhib huwa al-ikhbaru, ni kutolea habari, ani shay'i, kutokana na kitu, bikhilafi ma huwa alayhi, kinyume na kile kitu namna kilivyo. Wa ya'samu al-mukhbiru, na wanatoa habari akisema maneno kinyume na habari ilivyo apata dhambi. Idha alima bidhalika, akijua sasa mimi nasema uongo atapata dhambi. Ndio tukatahadharishwa hata uongo maskhara mtu asifanye. Thumma, kisha pia in alima dharara fihi, Akijua sasa kwamba uongo unaosema utaleta madhara ndani yake, fi kana min alkabairi. Thumma kisha in alima dharara fi, akijua kwamba katika uongo huu kwamba utaleta madhara, kana min alkabair, ule uongo sasa ni katika madhambi makubwa, madhambi ambayo yanahitaji mtu kuleta tauba. Ndio maana yake kwamba madhambi makubwa lazima ulete tauba, madhambi ambayo hayaendi kwa kama ile ina hasanati yudhibna sayiati au ila hadithi waatbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, nifatishie ovu. Ukiwa mtu kafanya ovu afanya jema, litafuta ile jema, itakuwa ni katika kabair, lazima lete tauba. Wa illa fa min as-saghairi, ikiwa hakujua kama italeta madhara ni katika madhambi madogo. Wa in kanat fihi maslahatun, na itakapokuwa ndani ya uongo ule ndani yake kuna maslaha, tuqawimu dhalika dharar, inakuwa kama inapambana na ile madhara kuondosha, swara manduban, inakuwa ni mandub. Uongo ule ni sunna kuleta, Kama hivi mtu na mkewe amegombana, kati ya uongo katikati, je, mbona mgombana? Ah, mume mkali kila wakati pigana hivi, na mume sasa, mke wangu kila wakati apenda kuleta matusi. So ukienda upande mmoja akamwambia sasa ule mke anasema hataki kuleta tena matusi. Hivi hivi ameniambia. Akoma kukwambia kutukana. Na wewe mume unamwambia ule mke unamwambia ule mume anasema kabisa ukali wake, anasema amejuta kufanya ukali. Atajishusha, atajitahidi kadri uwezo wake asikulete ukali, mkae kwa salama. Kumbe hakuna hata moja alisema mimi. Kwa ajili ya maslaha watu kurudiana wakae kwa salama. Basi uongo pole mandubu sunna. Tumia manduba taratan wa wajibu, wakati mwingine kwa ni sunna, wakati mwingine kwa wajibu. Ukhra, kwa upande mwingine, kama sayati fi babi bayani ma yajuzu minhu, kama mlango utakuja mbele kwamba katika baadhi ya mambo kwamba inajuzu mtu kuleta uongo. Pia tumepita nyuma, utaona kama Imam Nawawi anarudisha rudisha nyuma kule, sisi tumesema ile katika nini kusengenya ile. Tumesoma mlango kusengenya ule, sio mtu kukaa ukasema kama unakwenda kwa hakimu, sema mume wangu bwana hanivishi hanilishi mwezi wa pili hivi hivi. Sasa anazungumza mwenyewe hayupo, yule akisikia atakasirika, kusengenya kule, lakini nimesamehewa kwa sababu unaenda kutafuta hukumu au kwa mufti nataka fatwa. Fahamu? Tumesoma mengi mambo karibu siku mangapi. Tayib. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, wala usifuatilie jambo ambalo halikuwa kwa wewe kwa jambo hilo ilmu, huna elimu nalo. Wala taqfu, wala usifuatilie ma jambo ambalo laysa laka, hapakuwa kwako wewe, bihi, kwa jambo hilo, ilmu. Fuatilie, usipende kuingia mambo ambayo wewe huna elimu nayo. Watu wameingia pale, utakuingia hujui kisa kitu gani, hujui mwanzo nini, hujui, utakuingiza tu katikati, ingie. Tayib. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, ma yalfidhu min qawlin, kila anachotamka mtu, maana yake atamke mtu kutokana na kauli, illa ladayhi, isipokuwa mbele yake mtu na kauli yake hiyo aliyosema, kuna nani? Raqibun atidun, kuna huyu raqibun atid, ni malaika wawili hao, kila mmoja na sifa yake kwamba ni raqibun na yeye pia ndio atid. Raqibun maana yake anachunga, hapitwi nayo yule mtu, yuko hadhir, baba anachunga. Hafidh ni atid, maana yake alifanyalo analihifadhi, alimpiti. Sawa? Zote hizi aya zimetangulia nyuma kule, kuna mlango imetajwa hizi aya mbili. Wa Ali ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi anatokana na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albirri, Unamuongoza mtu kuelekea kufanya wema. Mtu akiwa na sifa ya kweli, unampeleka kwa kweli kufanya mema kwa sababu ya ukweli wake. Naam. Wa innal birra, na sasa akiwa amefanya jema, sasa mtu anafanya wema. Wa innal birra, na hakika wema, yahdi ila jannati, unampeleka mtu peponi, kwa sababu malipo ya mtu akifanya mema jaza yake apate pepo. Tayeb. Wa innal birra yahdi ila jannati, na biri inampeleka mtu peponi. Na lenye kwanza, inna sidqa yahdi ila albirri, yani taharra, inna sidqa, yani taharra sidqi fi alqawl, yani mtu kujipotolea na ukweli katika kauli, yahdi, basi unampeleka mtu yani min alhidaya, kumuongoa, kumuongoza. Qala al-Hafidh fi Fath al-Bari, Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi amesema na katika Fath al-Bari sheria ya Bukhari, kasema nini? Kasema wa hiya dalalatu, hii hidayah hapa na ni kitu chenye kujulisha, almusilatu, chenye kumfikisha mtu ila almatlub, kwenye jambo ambalo lenye kutakikana, lenye kutakiwa. Ila albirri, kufanya birri. Birri ni kitu gani kusudia? Ay at-ta'a, kufanya mtu taa, kufanya mtu taa. Qala al-Hafidh, pia al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah amesema aslu asli yake atawassu fi fi'li khairi, hii birri mtu ni kujikunjua katika kufanya mambo ya khairi. Wa huwa ismu jami lil khairat, hii birri ni jina lenye kukusanya mambo ya khairi kulliha, yote. Wa yutlaqu ala al-amali al-khalisi ad-daim, na pia huachiliwa neno la birri juu ya amali iliyokuwa safi ambayo yenye kudumu, inaitwa birri. Wa innal birra, na hakika birri hii toa, yahdi ila jannati, inamuongoza mtu kwenda peponi. Qala Ibn Battal, Ibn Battal amesema rahmatullah alayhi, anasema mislahuhu, na lenye kusadikisha hilo kwamba birri inapeleka mtu katika pepo, fi kitabi taala, ipo ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal abrara la fi na'imin. Unaona abrar kutokana na kwamba watu wafanya hiyo birri, watu wema, na fi naim, wanakuwa ndani ya starehe. Wa inna ar-rajula, na hakika mtu, la yasduku, atakuwa ni mkweli, yani bitakaruri minhu sidqi, yani mtu kwa vile ukweli kila wakati unakaririka, ndio sifa yake, mambo yake saa zote yeye ni mkweli, ndio hiyo. Wa inna ar-rajula, na hakika mtu, la yasduku, atakuwa ni mkweli, mfano hata yuktaba inda Allah, mpaka huyo atakuja kuandikwa kwa Mwenyezi Mungu siddiqan, huyu jamaa ni mkweli huyu, siddiqan ni mkweli. Ay yastahiqu ismu mubalagha, anastahiki kuwa na jina hili la mubalagha, siddiqu, ni mkweli mno. Ala ismu mubalagha fi sidqi, jina la mubalagha kwenda mno katika ukweli, indahu subhanahu wa ta'ala, billahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qala al-Aquli, amesema huyu rahmatullahi alayhi al-Aquli, wasiddiqun, na hii siddiqi min abniyati almubalagha, ni katika majengo ya jina hili la mubalagha, na kwenda kuonyesha maana ya kuendelea, maana kubwa ya undani. Man takarara minhu sidqu, ni kwa yule ambaye imekaririka kwa ukweli, ukweli kila wakati ndio sifa yake mtu, hatta yasira sajiyatan lahu wa khuluqan, mpaka inakuwa kwake mtu huyo ni tabia kwake, na ndio tabia zote kama na tabia. Wa innal kadhiba, na hakika uongo, Yahdi ila alfujur, unamuongoza mtu kwenda kufanya uovu, uongo. Uongo mbaya sana. Nampelekea mtu kufanya uongo, kufanya uovu sijui. Nalo jina hili fujuri, jina lilokusanya mambo ya shari, nampelekea mtu kufanya uovu, kufanya ufisadi. Wa innal fujura, na hakika uovu, yahdi ila nar, unamuongoza mtu kwenda motoni, na bila mizani, kwa sababu ya uongo. Uongo mbaya sana. Atahadhari mtu asione maskhara tu kusema uongo, hususan akaja akasema uongo kupoteza haki za watu, kusema uongo. Mtume katahadharisha kweli kweli. La yusilu ilaiha, nampeleka mtu motoni. Wa inna ar-rajula, hakika mtu la yuktaba, la yakdhibu, atakuwa mtu ana uongo, anasema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka na yeye uongo alipokuwa mkolea ataandikwa kwa Mwenyezi Mungu sifa yake ni jitu ni ongo sana, jirongo jiongo kwa ule uongo wake alikuwa nao. Na hii kuandikwa kusema la yuktabu hata yuktabu inda Allah, maana yake alhukmu alayhi, mtu anahukumiwa kwa Mungu kwamba jitu hili basi hili jitu ongo sana hili, kwa sababu ya kila wakati kuwa na uongo uongo hivi. Mwenyezi Mungu anakushamhukumu huyo. Na pia atadhihirishwa kwa viumbe min almalai alala, viumbe wa juu watukufu, malaika, jamaa huyu huyu muongo huyu. Na pia itatiwa ndani ya nyoyo za watu, watu wote watamjua mtu huyu muongo, naye hata habari hana. Mfahamu katika ule uongo wake hana habari, anaona ni jambo la kawaida yeye. Tayib, anasema waqad dhakarahu Malik balaghan, Imam Malik rahmatullah alayhi kataja hii kufikisha an Ibn Abbas na tukana sana Abdullah an Ibn Mas'ud, tukana sana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa awrada fihi, na kapitisha ndani yake ziyadatan mufidatan, ziada ambayo ni kutoa faida. Wa lafdhu, na tamko yake ya riwaya, la yazalu al-abdu yakdhibu, hawachikua mja anasema uongo, wa yataharra al-kadhiba, na anajipotelea, anafanya bidii kila wakati kusema uongo. Fayunkatu fi qalbi, hutiwa nukta katika moyo wake, nuktatan sauda, nukta nyeusi, kidoto cheusi inatiwa ndani ya moyo wake, hata yaswadda qalbu, mpaka moyo wake unakuwa mweusi wote, kidoto kidoto kidoto, mpaka moyo wote unageuka mweusi. Sababu gani? Jitu hili ongo sana. Fayuktabu inda Allahi min alkadhabin, tena hapo waandikwa kwa Mwenyezi Mungu, jamaa huyu ni katika kundi la watu walikuwa waongo. Qala al-musannif al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi, qala, amesema kwamba qala al-ulama, wamesema wanazuoni rahmatullah alayhim fil hadithi, katika hadithi hii alhasu, kuna kuhimiza ala tahari sidqi, jua kujipotelea na ukweli, yani kujishughulisha na ukweli.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marhaba.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala salat, hayya
Haya, naam. Qala musannif, amesema Imam Nawawi rahmatullah alayhi, qala ulama, wanazuoni wamesema fi alhadithi, katika hadithi, alhathu ala tahaddi shirki, kujipotolea kufanya bidii mtu kufanya ukweli, wa huwa qasduhu, nao ni kusudia ukweli, walitinau bi, na kujishughulisha nao, wa ala tahdhiri, pia na hadithi hii inatahadharisha min alkadhib, kusema uongo, watasahuli fi, na kujifanya kupuuza, kuna jambo sahala tukapuuza mtu kufanya kusema uongo kuna jambo la kawaida. Fa innahu idha tasahala fi, mtu akaja akafanya kupuuza, akaona kwamba ni jambo ni sahala tu, hakuna tabu kwake, akthara minhu wa urifa bihi fa yuktab wa urifa bihi kwa vipi hapa hivi akthara minhu wa araf wa urifa bihi, sikufahamu hapa. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Tayib, anasema hadithi hii taqaddama sharhuhu wa takhrijuhu fi kitab al-Mamurat, imetangulia nyuma kwa hadithi hii, sherehe yake na maelezo yote imetajwa. Tayib, wa Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, inatokana na Abdullah bin Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ina baki masahaba, ina baki bishana miaka 12, sehemu nyingine imeandikwa miaka 13, ina baki Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah sahaba na Amr ibn sahaba, Amr ibn al-As. Anna Nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam, naam, qal, amesema arba'un, mambo manne, man, mtu ambaye, kunna, yamekuwa mambo hayo, fihi, kwa mtu huyo, kana munafiqan khalisan, mtu amekuwa mnafiki safi kabisa. Arbaun, mambo manne, man, mtu ambaye, kunna, yamekuwa mambo hayo, fihi, kwa mtu huyo, kana munafiqan khalisan, mtu amekuwa mnafiki safi kabisa, hakuna shaka. Waman kanat fihi khaslatun minhunna, na yule ambaye liko jambo moja katika manne liko kwake, anayo sifa moja katika manne, kanat fihi khaslatun minan nifaq, imekuwa kuna jambo naye kwa mtu huyo katika unafiki, kwamba anao unafiki umemganda kidogo Hata yadaaha, mpaka aliwache mambo yenyewe. Idha atumina, mtu akiaminiwa, khana, fanya khiana. Umeaminiwa bwana, umewekwa pahala kwenye bweta la pesa, lakini mtu akawa anachota. Umepewa mali hii peleka huku na hii peleka kule, ukazibadilisha zile, ukafanya utakavyo. Umepewa vitu, hichi chako hichi mpe mwenzio, kuna cha mwenzio kizuri ukakichukua wewe bila kuambia, chako ukampa mwenzio, khiana. Dada kazi yumo ndani ya nyumba, unamzungukia zungukia, khiana. Dada kazi unamzungukia zungukia, ana wazee wake wale wamemleta kwako amekuamini, unamzungukia zungukia, kwa unamzungua kama yuko kwa mganga kienyeji, haramu. Khiana ziko nyingi sana khiana. Mtu kachaguliwa na watu, katoa ahadi, unafahamu, alafu ajali kabisa ile ahadi, fanya khiana, kawahadaa watu, unafahamu.
Ndio kweli ulivyo kweli, ukimgusa mtu unaona mchama choma maneno Sheikh Kaseo. Sasa kwamba wewe stahimili tu basi. Sasa tufanye nini sisi? Inabidi tuseme. Ukikuchoma choma asema ashughulike. Inabidi useme tu ukweli. Haya. Akaendelea kusema Mtume sallam, idha utumina, akiaminiwa, khana, fanya khiana, wa idha haddatha kadhaba, kila akizungumza asema uongo. Naudhu billahi min dhalik. Kila akizungumza usema uongo. Wa idha ahada ghadara, aya akitoa ahadi sasa anafanya khiana. Ghadara maana ghadar kufanya khiana, kufanya khiana. Al-ghadr maana al-khiyana. Wa idha ghadara ahada, akitoa ahadi ghadara, fanya khiana, yani zidu wafa, kinyume cha kutekeleza. Wa idha khasama, akigombana na watu fajara, ugomvi wake unakuwa mkubwa kama ugomvi wa Mashariki ya Kati, hawishi hata mzozo wa Kosovo umekwisha. Mashariki ya Kati ndio mzozo wake haujesha mpaka leo haumaliziki. Sasa na huyu mnafiki akigombana na mtu mzozo wake hauishi, na mzozo wa Mashariki ya Kati. Wa idha khasama, akigombana fajara bil imani alkadhiba wa dawi batila, kufanya uongo, kufanya uovu, bil aimani alkadhiba, kwa maamini ya uongo, bil aimani alkadhiba, kwa mayamini ya uongo, wa daawi albatila, na madai ya batili. Baba kikila anasema hivyo ugomvi, asema uongo, anamzushia mtu yule agombana naye maneno uongo kabisa, analeta picha watu wanafahamu vibaya kwamba yule ndo mbaya bwana, waona huyu mwenzake anafanya hivi anafanya hivi. Mambo hayo ndio leo sasa hivi. Sasa kama watu afuatilii wataona kweli huyu bwana anafanya mambo haya ndio mkweli. Mtume sasa kazungumza hadithi, kutakuja zama mtu mwaminifu ule watu hawatamwamini, na yule mtu ambaye amekhiana watu ndio watamwamini, watamweka mbele. Kwa sababu nini? Ulimi ule ambapo mtu kusema kudanganya watu na hadaa watu, watu wanapambana, watu wamepewa kipaji cha maneno, kupamba maneno mpaka kukubalika maneno ya uongo. Hatari kweli. Watu wamepewa vitu kama hivi ni hatari kweli, wataelekea pabaya tu watu kama hao. Wasione kwamba amekwisha, kwamba kila afanyalo linakuwa na watu wanadhalilika kwa sababu ya ubaranganya wake, akaona mwisho atakuja kupata adhabu kali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wafanya ubaranganya. Naudhu billahi min dhalik. Tayib. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Waqad sabaqa bayanu, Imam Nawawi mwenyewe anasema rahmatullah alayhi, imetangulia ubainifu wake hadithi tumeeleza huko nyuma. Ma hadithi ya Abi Huraira, pamoja na hadithi ya Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu, wa nahwi, na mfano wake, fi babi alwafai bil ahdi, katika mlango wa kutekeleza ahadi. Nyuma huko tukirudi tutaona atakuwa na sheria, ataona mambo kwa urefu. Wallahu wa rasuluhu alam. Au kuna mlango kumalizika hapo hadithi bado Tufikia hapo kwanza. Wallahu wa rasuluhu alam. Hii kutaingia kwenye faida yake. Yaani hii hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, hadithi 1556. Pia hadithi ile nami ishatangulia bainifu wake. Hadithi ya mbele ndio Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam in tahallama bihulmin lam yarahu kullifa an yakhida baina sha'iratayn. Tutakuja kusoma wiki ijayo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.